Mfungaji tegemeo msimu huu Prince Dube Mpumelelo ni majeruhi na safu ya ushambuliaji imerudi kutegemea wachezaji wa nyumbani kina Idi Nado. Hamuoni kwamba dirisha dogo hili mnalazimika kufanya kitu pamoja na kwamba bado mnaendelea kutafuta dawa?
Mahmoud bin Zuberi, Azam FC ni klabu kubwa.
Ndio.
Na sifa ya klabu kubwa kote duniani ni kusajili kila dirisha la usajili linapokuwa liko wazi. Hata kama tungekuwa tuna Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, nyuma yao kuna Robert Lewandowski, bado tungesajili tu. Kwa sababu kusajili ndio sifa ya timu. Yaani timu isiposajili ndio inakuwa story. Real Madrid msimu huu hawakusajili, imekuwa story kubwa sana. Msimu uliopita walikuwa Tottenham Hotspur hawakusajili, ilikuwa story kubwa sana. Lakini kusajili sio story. Labda kama unamsajili nani ndio unaweza kuwa story kwa sababu ya huyu anayekuja. Lakini tu kusajili kwa klabu ni kawaida yani. Kwa hiyo sisi lazima tusajili.
Sawa sawa, Thabit Zakaria. Simba Yanga wanaongoza ligi. Simba wako nafasi ya pili comfortable kabisa kwa mwendo wao. Tayari wameshaongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Azam ambao ndo wanaonekana kwamba wanasuasua mpaka sasa hivi bado kimya, ingawa mpango huo upo.
Ya bahati nzuri kwao ni kwamba wakati kipindi hiki tunakwenda kwenye usajili, wao walikuwa na walimu wao ambao wamekuwa na timu muda wote. Kwa hiyo tayari mapungufu yao walishayaona mapema wakasuggest. Sisi amekuja mwalimu mpya. Mwalimu mpya anasema kwamba lazima kwanza afanye assessment ya kikosi chake. Manake asije akasema anaongeza eneo fulani, kumbe shida iko kwenye eneo lingine, au kumbe huyo mtu anayemtaka yumo ndani ya timu. Kwa hiyo kwanza akijua vizuri kikosi chake, alafu atasuggest sehemu gani ya kufanyia marekebisho kwa ajili ya kusonga mbele. Kwa hiyo swala ni hapo tu, ndio maana hatuna papara, kwa sababu dirisha linafungwa tarehe 15 Januari. Kwa nini unakuwa na papara mapema namna hii?
Sawa. Na kushukuru sana Zakaria. Malizia na hili moja. Kuna mashabiki wa Azam ambao wameshaanza kukata tamaa kabisa kama Isa Azam wasema, umeona, unawaambiaje mashabiki hao wenye roho nyepesi?
Tulianza pamoja tukashinda pamoja, tuendelee kwa pamoja, kwa sababu timu ya mpira ni klabu ya mpira, ni pamoja na mashabiki. Yaani hatakiwi hata mtu mmoja kukata tamaa, mnakiwa mwende pamoja, mshambulie pamoja, mzuie pamoja na kila kitu kiwe pamoja.